Kampuni ya vinywaji baridi ya jamii ya Coca-Cola ya Bonite mjini Moshi imekabidhi msaada wa chakula kwa waathirika waliokumbwa na mafuriko mkoani Kilimanjaro. James Paul na taarifa zaidi.
Afisa utumishi wa Bonite Bwana Jeremia Molle amekabidhi msaada huo wa mifuko 20 ya unga, mifuko 13 ya maharage na mchele mifuko 9 yenye uzito wa kilo 50 kila moja kwa katibu tawala mkoani Kilimanjaro Dr. Hatibu Kazungu na mapipa 9 ya kunawia mikono ya kujikinga na corona.
Baada ya kusikia kwamba mkoa wetu umekumbwa na mafuriko na kuna wananchi wenzetu ambao wameathirika vibaya, kampuni ikaguswa ikaona ni vyema na yenyewe iweze kuunga mkono juhudi za serikali ili wale wananchi waweze kusaidiwa. Lakini pamoja na tunajua kuna changamoto ya corona katika nchi yetu na duniani kote, ndio maana tumeleta dramu hizi zilizotengenezwa kwa ajili ya kunawa mikono.
Akipokea msaada huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo Dr. Anna Mghwira, Dr. Kazungu pamoja na kuishukuru kampuni hiyo, lakini pia amezitaka taasisi zingine kuiga mfano huo kwa kuwa maafa hayo ni makubwa mkoani Kilimanjaro.
Tumeathirika mafuriko haya, kuna kaya nyingi tu zimeathirika hususan katika wilaya ya Mwanga, na nitumie nafasi hii kuwaomba wadau wengine wa maendeleo waendelee kutusaidia ili kupunguza makali ya mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha.
Dr. Kazungu amesema wilaya ya Mwanga ndio imeathirika zaidi ambapo kaya 500 hazina mahali pa kuishi, wilaya ya Moshi kaya 300 na wilaya ya Hai kaya 45, huku wilaya ya Rombo ikiwa haijaathirika na chochote.
Hali ya mafuriko katika mkoa wa Kilimanjaro si ya kuridhisha sana, lakini pamoja na hivyo tayari tumekwisha anza na jitihada za kuhakikisha kwamba tunawahamisha wananchi kutoka katika maeneo ambayo yana mafuriko na kuwapeleka katika maeneo ambayo ni salama zaidi. Wilaya ya Mwanga kuna kaya zaidi ya 500. Hapa katika wilaya ya Moshi kuna kaya zaidi ya 300.
Kutoka eneo la afisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro iliyoko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.